Nimeambiwa kwamba mkutano wa Itagata utakuwa mkubwa kweli kweli. Sasa inaelekea sio mkubwa kama nilivyoambiwa kabla sijafika hapa. Kwa nitakachozungumza nitawaomba muwapelekee wale ambao hawajahudhuria huu mkutano wa leo. Mimi nataka tuzungumze habari za Itagata na Itigi na Manyoni, kwa sababu hizi habari za Itagata na Itigi na Manyoni navyozisikia sikia ni habari ambazo ni za Tanzania vile vile, na nyie ni wa Tanzania. Mambo yanayotokea hapa, yanayotokea katika maisha yenu yanafanana na yanayotokea Watanzania wa maeneo mengine. Sasa nitakayoyasema kama ni ya kweli, mniambie ni ya kweli. Sawa sawa. Kama nitasema lisilokuwa la kweli, vile vile uniambie hapo mheshimiwa umedanganywa. Sawa sawa. Kwa sababu sitaki tuzungumze mambo ya uongo uongo. Sawa sawa, eh? Mimi na wenzangu tumetoka mbali sana. Hatuwezi kusafiri umbali wote huo mpaka hapa tuje tuzungumze maneno ya bure bure, tuje tuzungumze maneno ya uongo uongo. Sawa sawa, eh? Sasa leo ni tarehe 18 na leo ni siku ya 18 tangu mimi na wenzangu tumeanza ziara ya mkoa wetu wa Singida. Tulianza tarehe 1 ya mwezi huu. Leo tarehe 18 ni siku ya 18 tunatembea mkoa wa Singida. Tumeshakwenda wilaya ya Iramba, tumekwenda Kote ambako tumepita tumeambiwa mambo mengi sana, tumejionea mambo mengi sana, tumesikia mambo mengi sana na tumejifunza mambo mengi sana kuhusu mkoa wetu na wananchi wake. Kuna tatizo kubwa ambalo tumelisikia tangu siku ya kwanza na tumelisikia kila siku kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka jana. Tatizo la unyang'anyi wa ardhi za wananchi. Nimesema kama hayatokei hapa, mniambie hayo hayatuhusu. Sawa sawa. Kila mahali ambapo tumepita, wananchi wananyang'anywa ardhi zao, wananyang'anywa mashamba yao, wananyang'anywa mbuga za kuchungia, wananyang'anywa mapori. Na mapori yetu ni maeneo ya kuchungia, ni maeneo tunakopata miti ya kujengea, ni maeneo tunakopata dawa, ni maeneo tunakochimba, tunakovuna matunda, tunakovuna uyoga. Hivi uyoga unaitwaje Kisukuma? Wanyaturu wanaita woba. Ehe, si tunapata porini? Ni maeneo tunakowindia, tunawinda wanyama na ndege, au sio? Na digidigi, au huku hamna digidigi? Wapo. Kwa haya ni mapori yetu, sawa sawa. Ni mahali tunakopatia kuni. Nyewe Wasukuma hamlimi uwele nyie. Mnafahamu Wanyaturu wanalima uwele? Uwele bila kuupiga na zile wanaita kohia. Inaitwa Kisukuma home. Bila home utapata uwele? Kwa hiyo mapori yetu ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku, ni sehemu ya uchumi wetu, ni sehemu ya mali zetu. Ukinyang'anya mapori kama hapa Itagata. Ukinyang'anya mapori hapa Itagata, mnaenda kuchunga wapi? Mnaenda kupata wapi miti ya kujengea? Mnaenda kupatia wapi hiyo miti ya kupigia pigia uwele? Mnaenda kupatia wapi kuni? Au nyie mnatumia umeme hapo au gesi? Si wote mnatumia kuni? Kwa hiyo kinyang'anywa pori, hawa watu wanaokuja hawa wanatunyang'anya mapori yetu, wanawapa watu wanaowaita wawekezaji, wanatunyang'anya, wanatuharibia maisha. Ukinyang'anywa pori huendi kuchunga. Ukienda kuchunga, wanakuja wanakunyang'anya ng'ombe, wanakupiga faini. Usipolipa faini wanauza ng'ombe wako. Ukinyang'anywa pori, ukienda kulima, wanakuja kuharibu mazao, wanabomoa kibanda kama umejenga huko au nyumba, wanachoma moto, au wanakukamata wewe mwenyewe wanakuumiza. Kwa hiyo ardhi za watu zinachukuliwa na viongozi wa serikali, ma-DC, watendaji wa kata, watu wa misitu, TFS, watu wote wa serikali, watu wote wa CCM. Hii ni habari ambayo tumekutana nayo kila mahali ambako tumepita. Hapa hali ikoje? Itagata ikoje? Niambieni. Kwa shida hii ipo Itagata, sio?
Unyang'anyi wa maeneo ya watu ya kuchungia na kulimia na vitu kama hivyo, au sio? Kwa hiyo ni tatizo la mkoa mzima, na wanaosumbua wananchi, wanaonyang'anya haya maeneo ni watu wasiojua maisha yenu, hawakai na nyie, hamwafahamu, hawafahamu nyie, au mnafahamiana? Wanawaleteeni vita, wanakuja na mapolisi, wanakuja na bunduki, au huwa wanakuja mnafanya kikao ndio mna nini? Wanakuja kivita. Nasema uongo? Wanaletwa na nani unafikiri? Kama sio mambo ya CCM niambieni mambo ya nani? Kama sio ya CCM niambieni wananchi wa Itagata. Ni mambo ya nani? Haya, hilo la kwanza, unyang'anyi wa ardhi. Jambo la pili ambalo tumekutana nalo kila mahali, mkoa mzima mpaka hapa tulipofikia, wananchi wanatuambia hivi, tunakufa na umaskini tunaotiwa na CCM kwa sababu ya michango. Kwa sababu ya nini? Ya michango. Ukipeleka mtoto shule, shule ya msingi miaka 7, sio? Ukipeleka mtoto shule, mzazi unaanza kuugua, umaskini unaingia ndani ya nyumba. Umaskini unaingia ndani ya nyumba. Sasa nimelizungumza sana hili kwa sababu nimelisikia kila mahali tulikopita. Jana kuna mtu kanitumia orodha ya michango ambayo ukipeleka mtoto shule unaambiwa uilipe. Nikajumlisha jumlisha hiyo michango yote hiyo, mara mchango wa lishe, mara mchango wa choo, mara mchango wa dawati, mara nyumba ya mwalimu, mara mlinzi, mara mwalimu wa ziada, mara ukijumlisha michango hiyo yote ni zaidi ya shilingi 300,000 kwa mwaka. Unatoa wewe kwa sababu umepeleka mtoto shule na unalipa hivyo kwa miaka 7 atakayosoma. Utauza mifugo, utauza mazao, utauza chochote ulichonacho, kwa sababu usipolipa wanakuja wanakukamata au wanakunyang'anya mifugo, wanakunyang'anya mbuzi au kuku au nini. Kama huna cha kunyang'anywa, unachukuliwa wewe mwenyewe. Na ukipelekwa ofisini, utakiona cha mtema kuni mbele ya migambo na watendaji wa vijiji. Ukiwasikia CCM wanavyozungumza hadharani, kuanzia rais wao mpaka mwenyekiti wa kijiji au kitu, wanasema serikali ya CCM imeleta elimu bure. Huwa hawasemi hivyo? Elimu bure. Ni kweli wameondoa mchango, wameondoa ada mliokuwa mnalipa ya shilingi 20,000. Si wameondoa ile ada? Wameondoa ada ya 20,000, wameleta michango ya 300,000 mara miaka 7. Mzazi unaachwa una nini? Au haya yatokei labda Itagata hapa nyie mna nafuu? Nyie hamjanisikia kabisa nachokisema. Yapo. Mbona mnanyamaza? Au mnaogopa mtendaji atawasikia? Mtoto akienda sekondari, sekondari zimejaa mitaani kila mahali. Akienda sekondari Michango haipungui, inaongezeka. Mchango wa jembe, kwanja, panga, ndoo, dawati, mara nimeona mahali kuna mchango wa bima shilingi 50,400. Unanifahamu? Kwa hiyo mzigo wako mzazi, kwa sababu unasomesha mtoto, mzigo wako unaongezeka, umaskini wako unaongezeka. Ulivyokuwa navyo unavitumia vyote kumsomesha huyu mtoto. Akimaliza sekondari, akienda chuo, serikali haihangaiki tena na watoto wa maskini, hapati mkopo chuoni, inabidi utoe hela tena. Halafu akimaliza chuo, ajira hamna, hana pa kwenda, anakuwa machinga, anauza, anakuwa duka linalotembea, anatembea na bidhaa mkononi hivi. Ana shahada ya chuo kikuu au ya chuo diploma au nini, hamna ajira, anatembea na duka mkononi. Hakusaidii wewe, hawezi kujisaidia yeye mwenyewe. Mzazi umefilisika kwa kusomesha mtoto ambaye serikali haimsaidii chochote, haimpi ajira. Mnanielewa? Michango, michango, michango. Haya yanatokea hapa, yapo kwa ni ya kweli. Sawa sawa, twende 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 la tatu ambalo vile vile tumeliambiwa mkoa mzima, tumelisikia mkoa mzima, ushuru. Ushuru unatia wananchi wetu umaskini vile vile, unanifahamu? Kuna maduka hapa, kuna watu wanafanya biashara hapa. Yeyote mwenye duka hapa kamuulize sasa hivi, na kama yupo aniambie kama sio kweli. Yeyote mwenye duka hapa au biashara nyingine aseme kama hajatembelewa na TRA mwezi huu au mwezi uliopita na kunyang'anywa hela. Hamna mwenye duka hapa? Mkawaulize. Wewe kama una duka TRA hujawalipa TRA? Hujawalipa TRA? Aha, mazungumzo ya nini? Mazungumzo ya wewe na TRA kuhusu nini? Ni mazungumzo ya nini? Ya kulipa kodi, sawa? Kwa hiyo wamechukua hela. Ndio nachotaka kusema hivi. Wamechukua nini? Wamekunyang'anya hela. Ndio, wamezichukua. Sawa, sawa, umelipia nchi yako. Twende na hiyo nani? Twende na hiyo ya kwako. Umelipia nchi yako. Umewalipa TRA, umelipia nchi yako kwa kupitia TRA. Wakishatoka TRA wanakuja halmashauri ya wilaya ya Itigi. Hawajaja kwako? Niambie. Bado hawajaja, watakuja. Watakuja. Wanachukua vile vile cha kwao. Au nakosea? Ukiweka nyanya chini hapa itagata. Hawaji halmashauri. Halmashauri ni pamoja na kijiji. Wanakuacha? 500 500, au sio? Hamna. Basi mna bahati sana nyie watu. Nyie watu mna mema sana. Sawa sawa. Hamna soko eh? Sawa sawa. Sawa sawa. Ukija mnada, kuna mnada hapa. Kuna mnada.
Ukienda mnadani unanyanya, wanakuacha, wanachukua, au sio? Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu, sawa sawa. Kwa ukija mnada mnasema hawachukui kwa sababu hamna soko, sio? Likija soko mnada, utauza nyanya, utauza viazi, utauza mshikaki bila kuchukua. Wanachukua, au sio? Wanachukua, sawa sawa, ndio wanachukua, najua. Wewe niambie kama hawachukui, sawa sawa. Twende taratibu, twende taratibu. Mimi nataka mniambie hawachukui au wanachukua. Sawa. Iite kodi. Hawachukui mama. Hongereni, hongereni. Tunasikilizana. Twende taratibu, twende taratibu. Ukiwa mfugaji una ng'ombe. Nyie si mna ng'ombe nyie? Nyie Wasukuma si mna ng'ombe? Huyo ng'ombe kuna kitu kinaitwa hereni. Hamjakisikia huko?
Lipo lipo.
Twende taratibu. Twende taratibu. Mnauziwa hereni? Ehe. Mwenye ng'ombe, nataka mwenye ng'ombe azungumze. Twende taratibu tu. Twende taratibu. Baba yangu anasema hakuna. Sawa? Twende taratibu. Baba yangu nataka twende taratibu, wala hatugombani. Mimi nimekuja kuzungumza. Kwa hiyo ukiwa na ng'ombe unaambiwa nunua hereni ili akiibiwa umpate, au sio? Ng'ombe wa CCM wanavaa hereni. Sisi Wanyaturu wafugaji ng'ombe huwa tunawavisha nkenda. Ile kengele ya nini? Ya CCM unamvisha nini? Hereni. Unaambiwa piga chapa, au sio? Hiyo chapa unapiga bure. Eh? Ng'ombe mwenyewe unamlipia mchango au umlipii? Unamlipia. Ehe. Akija bwana mganga, ng'ombe anaumwa, anakuja bure. Unalipa. Ehe. Kwenye chanjo wakisema mkachanje, hela. Ehe. Ukitaka kwenda kumuuza kwa mtendaji unadaiwa nini? Hela. Ehe. Ukifika mnadani uita ushuru, si hela? Ukifika mnadani kabla hata hujamuuza unakuaje? Makanyagio, au sio? Lipa. Ehe, ukimwingiza kule kwa dalali akaimbwa bei, unafanywaje? Hela. Ukimchinja uuze nyama, utauza bure? Hela. Muuza mshikaki atauza bure mshikaki? Hela. Muuza wali nyama, muuza wali nyama, hela. Muuza makongoro, hela. Muuza ngozi na kichwa. Huyo ni ng'ombe huyu? Ni ng'ombe huyu? Unamlipia akiwa mzima yupo zizini, unamvisha hereni kwa kulipia, akiumwa unamlipia, akichanjwa unamlipia, ukitaka kumpeleka mnadani unamlipia, akifika mnadani unalipa, akiuzwa unalipa, akichinjwa unalipa, ukiuza nyama unalipa, ukimpika unalipa, ukinywa supu unalipa, ukiuza ngozi unalipa. Nasema uongo? Ni ng'ombe huyu? Twende taratibu. Taratibu. Twende taratibu. Nyie ni wakulima, au sio? Nyie ni wakulima. Mnalima mahindi, mnalima alizeti, mnalima dengu, mnalima mpunga na mazao mbalimbali, sawa? Unapolima pote unahangaika peke yako, au unakosea? Kuna mtu anakusaidia? Serikali inakusaidia? Chochote. Utahangaika na shamba, utahangaika kutafuta mbegu, kuandaa shamba, kulima, kupanda, kupalilia. Ndege wakija utaenda kuhamia mwenyewe, ukivuna utavuna mwenyewe, ukiweka kwenye gunia ukatoa barabarani pale inakuwaje? Ukitoka Itagata hapa mpaka Itigi kuna mageti mangapi?
Na hayo mageti yanafanya nini? Yanafanya nini? Hela. Mnanielewa? Iwe alizeti hela, mahindi hela, mpunga hela, mchele hela. Mnanifahamu? Ni uongo? Mageti nchi nzima, nchi nzima. Ukienda Kenya hakuna mageti, ukienda Uganda hakuna mageti, ukienda Zambia hakuna nchi inayotuzunguka sisi yenye mageti ya ushuru wa mazao ya wakulima, ni Tanzania peke yake. Mnanielewa? Sasa kwa hiyo ukifanya biashara unaliwa, mnachangia hela na serikali na CCM na watendaji. Ukiwa mfugaji utafuga mwenyewe, kwenye hela mnachangia. Ukiwa mkulima utalima mwenyewe, kwenye hela mnachangia. Sawa sawa? Twende taratibu, twende taratibu. Sasa swali langu kwenu, uwe mkulima au mfanyabiashara au mfugaji au mrina asali, wakati wote unapofanya kazi, hawa wanaochukua hela zako wanakusaidia kitu gani? Niambieni, niambieni, wakati unazitafuta kote wanakusaidia nini? Wanakusaidia nini? Niambieni, wanakusaidia nini? Ila kwenye mapato mnagawana. Mwalimu Nyerere aliitaje hiyo? Nyewe wazee wa CCM nyuma hapa. Mwalimu Nyerere aliitaje? Mwalimu Nyerere aliitaje? Aliitaje huu taratibu? Aliita unyonyaji. Mwalimu Nyerere aliita unyonyaji. Akawaita wanaofanya hivyo, akawaita wanyonyaji, akawaita makupe, ngunda, ngundia, kopa, wanawanyonya. Mnanielewa? Wanafanya nini? Ndio maana ni maskini. Kila unachofanya wanakunyang'anya, halafu hawana msaada wowote kwako. Na ukitaka kujua hawana msaada, umwa, umwa, umwa. Ukiumwa unaenda hospitali, au sio? Ukienda hospitali unaambiwaje? Bima. Bima unaipata bure, hela. Kama huna bima, toa hela. Toa hela ndio muone mganga. Mnanifahamu? Toa hela ndio muone mganga. Ukitoa hela ukamwona mganga atakutibu? Thubutu, anakuandikia kakaratasi hivi, anakuambia kanunue dawa pale. Kwa hiyo kumbe hospitali sio mahali pa kutibu watu tena, ni mahali pa kuwaelekeza kwenda kununua dawa baada ya kuwa wamelipa hela. Uwe CCM watakufanya hivyo hivyo, uwe huna chama watakufanya hivyo hivyo, uwe Chadema watakufanya hivyo hivyo. Hawana msaada wowote kwako. Mama mjamzito wanafanyaje? Usipoenda kliniki kujifungua kliniki, wanafanyaje? Faini 50,000, au nakosea? Halafu ukienda hutaki kulipa faini wanakuambiaje? Nasema hiyo ni kama amejifungulia nyumbani. Unaenda kutoa hela, unaenda kuliwa 50,000. Sawa? Ameenda hospitali sasa kujifungua kliniki. Anaambiwaje? Leta nini? Leta mpira, leta nini? Leta glovu, leta ugozi, leta orodha ndefu hii. Na vyote ni nini? Hela.
Hawakupi wewe, hupati dawa ukienda hospitali, hupati huduma yoyote wakati kujifungua, huku wanakunyonya na kunyang'anya hela kila mahali. Mtaacha kuwa maskini? Mtaacha kuwa maskini? Mtaacha kuwa maskini? Hiyo ndio CCM. Hiyo ndio CCM. Unyonyaji ndio kazi ya CCM, unyonyaji. Na kila mtu ananyonywa. Hawa mapolisi hao unafikiri wako salama? Eh? Hawa mapolisi hao. Hawa mapolisi hao wakikuonyesha risiti yake ya malipo ya mshahara, nusu ni makato ya hela serikali. Akifa huyu wanakatwa kitu kinaitwa mchango wa kujizika, sijui wa kujizika. Eh? Mchango wa kuzikana. Askari polisi na wanajeshi wanazikwa na serikali. Baba yangu alikuwa askari polisi. Mnanielewa? Askari huwa wanazikwa na nini? Na serikali. Ukimuuliza huyu afande, usimpokea mshahara kama wiki mbili zilizopita, ukimuuliza ni umekatwa vitu gani, atakwambia ni pamoja na mchango wa kuzikana. Mchango wa kuzikana. Hela. Na hapo bado hajastaafu. Akistaafu ameshazeeka, hana nguvu. Zamani walikuwa wanalipwa kiinua mgongo cha miaka yote waliolifanyia kazi ili kimsaidie kwenye uzeeni. Sasa hivi wanaambiwa hivi, kama umefanya kazi miaka 30 tunakupa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu hiyo miaka 20 iliyobaki tunakuwekea, tunakutunzia, maana we mzee hujui kutunza hela. Utazimalizia kwenye ulevi au utaenda kuoa mke wa pili, zitaisha. Unanielewa? Wanachukua hela ya kiinua mgongo cha maaskari, cha manesi, cha walimu. Mnanielewa? Wanabaki wanahangaika, wanashindwa kujikimu, wanapata pressure, wanakufa. Mnasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kumbe wametwaliwa na vikokotoo. Huo utaratibu unaitwa vikokotoo. Hela. Kwa hiyo ndugu zangu wa Itagata, niambieni, nani yuko salama na CCM hii? Nani niambieni? Nani yuko salama? Hawana lolote hawa. Wameliwa kama wewe. Wameliwa tu kama wewe na mimi. Unanifahamu? Wameliwa tu na wao. Unanifahamu? Wameliwa na wao. Unanielewa? Na wao wameliwa sawa na mwingine yeyote. Maisha magumu ni ya kwao vile vile. Unyonyaji unawahusu na wao vile vile. Unanielewa? Sasa hiyo ndio hali halisi, na mengine mengi mnayoyafahamu katika maisha yenu. Langu ni je, mtaendelea hivi mpaka lini? Mtaendelea hivi mpaka lini? Mpaka lini? Mtaendelea hivi mpaka lini? Kama mmechoshwa, kuna namna ya kufanya. Na mimi nitawaambieni, na nitawaambieni kwa sababu ni mambo yanayowezekana kabisa. Mimi si mnajua nilikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Vipindi hivi nilishinda CCM mwaka 2010 na 2015. Ili kuniondoa bungeni ibidi wanipige risasi 16. Kaangalie hiyo gari hapo, muangalie matundu ya risasi. Sasa nazungumza ya Singida Mashariki. Na sisi tulikuwa na CCM ya aina hii hii.
Ya michango, ya wizi, ya unyonyaji. Tukawashinda uchaguzi. Tuliwashinda kwanza kwenye vijiji 11 tu, kwa vijiji 7 jimboni kwangu mwaka 2009. Tuliwashinda kwenye vijiji 7 tu kati ya vijiji 50. Hawa vijiji 7 tukawaambia hivi, tangazieni wananchi wenu kwenye mikutano ya hadhara kwamba kwenye vijiji vyenu michango marufuku. Unajua huwa wanachangishaji, wanakuja na migambo, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mtendaji wa kijiji, sio? Si ndio wanavyokuja? Hawaji bila mwenyekiti wa kijiji au kitongoji. Tukawaambia ukiwa mwenyekiti wa Chadema, wewe hushirikiani na migambo na wezi hawa. Watangazieni watu wenu, sisi michango marufuku. Kwenye vijiji 7 tu. Wakasema, wakatangaza. Na kama mwenyekiti wa kijiji hayupo na kitongoji hayupo, mgambo hawezi. Kwa michango ikaisha kwenye vijiji 7. Vijiji vingine vilivyoona vile 7 hawachangi, wasema kama Mahambe hawachangi na sisi hatuchangi. Wakaasi. Wakafanya nini? Wakaasi. Mimi sijawa mbunge hapa. Ni 2009. Wakaasi. Na hakuna gereza la kufunga watu jimbo zima, hakuna. Mnanielewa? Tulivyoenda kwenye uchaguzi wa 2010, nikagombea ubunge, nikawashinda. Tukapata na diwani huyu moja kwenye kata 13, tulipata kata moja na mbunge nikawa mie. Kapita jimbo zima, jimbo zima, fanya mikutano ya hadhara kama huu na kuambia wananchi wangu, jimboni kwangu michango ni marufuku. Huyu atakaye kuja anakuchangisha mshughulikie. Sasa usiniulize nitamshughulikiaje, utajua we mwenyewe. Wezi unawashughulikiaje? Wezi unawashughulikiaje? Wezi unawashughulikiaje? Akija anatafuta michango, washughulikie. Migambo ikapotea, watendaji wakakimbia, kwa sababu watendaji huwa wapo tu kwa sababu kuna michango. Ukiondoa michango, hela ya bure imekwisha, mishahara yao wanaona haitoshi, wanakimbia. Wakakimbia. 2010, 2014 kwenye uchaguzi wa vijiji tukawashinda kwenye vijiji 47 kati ya vijiji 50. Walitushinda vijiji hivi vitatu. 2015 kwenye udiwani tukawashinda kwenye kata 10 kati ya 13. Walitushinda kwenye kata hizi na tukawashinda kwenye ubunge tena. Habari ya michango ikaisha. Singida Magharibi, Mashariki yote, Singida Magharibi ambayo tunachangia wilaya nao kama Singida Mashariki hakuna michango, hakuna mageti ya ushuru, na sisi hatutoi. Ibidi nipigwe risasi kuondolewa bungeni. Ndio wanajaribu kurudisha rudisha hiyo. Lakini wananchi walishaonja tamu ya uhuru wa Chadema, hawataki. Sasa maana yake ni nini? Ni nini? Mungu aliacha kuleta mvua Singida Mashariki? Aliacha? Mvua ilinyesha tu, na watu walilima, na walifanya biashara, na walifuga. Tofauti pekee ni kwamba pesa walioipata kwa shughuli zao ilibaki ya kwao, ilibaki ya kwao. Shule hazikufungwa kwa sababu ukilipa michango wanakula hela ya serikali. Usipolipa michango inabidi watumie hela ya serikali kuwalipa walimu. Ukilipishwa michango, hela ya serikali wanakula, wanaiba.
Majizi matupu hayo. Mnanielewa? Lakini watu walipata nafuu. Watu wakajenga, wakaweka sola, wakafanya nini? Kwa sababu tuliwashinda uchaguzi. Hamjasikia habari ya Singida Mashariki? Hamkuwahi kuisikia? Sasa mwaka huu mwezi wa 10 kuna uchaguzi wa vijiji tena. 2019 walifuta nchi nzima. Magufuli aliwaambia watendaji wa kata, hakikisheni hakuna mpinzani anayegombea uchaguzi nchi nzima. Kwa CCM imeingia madarakani vijijini kote nchi nzima bila kupigiwa kura hata hii. Hata hii. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi. Nyie Waitagata mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mko sawa? Mko sawa? Kama mnataka uhuru, kama mnataka hela zenu zibaki zenu, cha kwanza unachohitaji ni mwenyekiti wa kijiji, kitongoji na halmashauri wa Chadema. Mnanielewa? Akiwa mwenyekiti wa kijiji hapa, nani atakayemwambia kachangisha? Inafia, inakufa. Inakufa. Na ukipata na diwani mwaka ujao, ukipata na diwani mwaka ujao, magendo yote ya michango yanaanzia kwenye wodisia, kamati ya maendeleo ya kata, ambayo mwenyekiti wake ni diwani na wajumbe ni wenyeviti wa vijiji. Kwa hiyo ukiwanyang'anya vijiji umewakata miguu. Ukiwanyang'anya na kata umemaliza kazi ya michango na magendo ya hapa mtaani. Ukipata na mbunge umepata mtu wa kupiga kelele kila mahali jimbo, wilaya nzima, jimbo zima. Mnanielewa? Umepata mtu wa kukutetea. Sasa hivi ukipata shida yoyote ile, mbunge wenu anahangaika na nyie, diwani wenu anahangaika na nyie, mwenyekiti wa kijiji anahangaika na nyie. Hamjawachagua, sio wa kwenu. Yule bwana mnamuita nani? Magogo, si ndivyo anavyoitwa? Masare, Hassan Masare, yule cheupe, si ndio mbunge hapa? Mnafahamu alitokea wapi? Alienda kugombea kwao Kondoa, akapata kura. Nimeambiwa jana zilikuwa mbili. Na mi jana nimeambiwa alipata mbili. Sawa sawa, kapata awe ziwe mbili au tatu, kwao alikataliwa. Akatafuta hivi, wajinga wako wapi? Wajinga wako wapi? Manyoni Magharibi. Akaja hapo kapata ubunge. Anahangaika na shida zenu? Ahangaike na shida zenu kwa nini? Kwa nini? Tunaelewana? Tafuteni uhuru. Tafuteni nini? Uhuru. Na haya yote haya, mamichango na maushuru yote haya yanaanzia wapi? Yanaanzia wapi? Yanaanzia kwa rais. Yanaanzia kwa Samia. Yule anayetaka tumuite mama nchi nzima. Hata wazee waliomzidi umri kama hawa nao wamuite mama. Mnanielewa? Katiba ya nchi, kwa sababu msije mkafikiria na tunga tunga maneno. Katiba ya nchi hii inasema hivi, kwenye sheria za kodi na ushuru na tozo, vitu vyote vinavyohusu serikali kukunyang'anya wewe hela yako, katiba inasema ya nchi, hakuna jambo lolote linalohusu fedha, kodi, ushuru na vitu vya aina hiyo ambalo litapelekwa bungeni bila kwanza rais kutoa ruhusa yake.
Ukilipishwa kodi, ushuru, tozo, chochote unachonyang'anywa, kumbuka hayo maneno. Hayaendi bungeni bila rais kutoa ruhusa yake. Yakishapitishwa na bunge, katiba yetu inasema yakishapitishwa na bunge hayaanzi kufanya kazi mpaka kwanza rais atoe nini? Ridhaa. Kwa hiyo kodi, tozo, ushuru, unyang'anyi wote huu unaanzia na rais, unamalizika na rais. Unaelewana? Alafu akishawaibieni hela zenu, wanawaleteeni pikipiki zimeandikwa Samia Suluhu Hassan 2025. 2020, mmeziona au sio? Zimesambazwa mkoa huu, zimesambazwa pikipiki 700 mkoa wa Singida. Mikoa mingine yote ya nchi hii imepewa pikipiki 700 700. Kwa mikoa 26 ya nchi hii, hizo pikipiki ziko 18,200. Ukizidisha pikipiki moja ni shilingi milioni 3, hesabu yake kwa ujumla ni shilingi bilioni 54. Bilioni 54 za Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mwaka ujao. Ndio maana zimeandikwa SSH 2025. Samia Suluhu Hassan 2025. Nyie wote mmeshiriki chaguzi za nyuma, sio? Magufuli aligawa pikipiki namna hiyo? Kikwete, Mkapa, Mwinyi. Mnafikiri huyu mama amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Mnafikiri amezitoa wapi? Sio za CCM. Hizi pikipiki sio za CCM. Zingekuwa za CCM wangeandika CCM, chagua CCM, chagua nini, yale maneno yao. Sio za serikali, ni za Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya 2025. Mnafikiri amezitoa wapi? Kwenye mshahara wake? Kwenye mshahara wake? Ukitaka kujua amezitoa wapi, sikiliza maneno yake. Ameuza bandari zetu zote kwa Waarabu. Ameuza hekta milioni takriban milioni 10, hekta za misitu ya taifa milioni 9.9 kwa Waarabu. Ameuza Kilimanjaro Airport, uwanja wa ndege kia uliojengwa na Nyerere. Juzi juzi watu wamebomolewa nyumba zao kwa Waarabu. Fukuza Wamasai kila mahali, kuwapa wa maeneo ya Waarabu. Mnafikiri hiyo hela ametoa wapi? Nyie watu wa Itagata. Na nyie mnavurugwa na madisi wake na wakurugenzi wake na watendaji wake na TFS wake nchi nzima. Mmetiwa umaskini. Halafu naletewa pikipiki, anawapenda sana. Pikipiki kwenye shule ambazo hazina vyoo, hazina madawati, vijiji visivyokuwa na maji, hospitali zisizokuwa na madawa, ila ana hela ya kuwagawieni pikipiki 18,000 bure. Amezitoa wapi? Kama sio ufisadi ni nini? Kama sio wizi ni nini? Kama sio kutuuza ni nini? Kwa tunapofikiria kumalizana na CCM Itagata, tumalizane na CCM kwenye vijiji mwaka huu mwezi wa 10 ili tuwe salama kwenye michango. Tumalizane na diwani mwaka ujao tuwe salama kwenye michango. Tumalizane na yule cheupe ili tupate mbunge wa kututetea. Na tumalizane na huyu mama, kwa sababu tusipomalizana naye atauza mpaka watoto wetu wa mgongoni. Hebu wananchi wa Itagata, hebu naomba Tu twende Mitundu. Naomba mfikirie tu, unauzaje bandari za nchi? Hizo bandari zilijengwa na Wajerumani. Bandari ya Dar es Salaam haikujengwa na Nyerere, haikujengwa na Waingereza, ilijengwa na Wajerumani. Wajerumani wakakaa nchi hii miaka 30, wakaondolewa na Waingereza. Waingereza wakakaa nchi hii miaka 40, wamezikuta bandari zilizojengwa na Wajerumani, wakaziendeleza kwa miaka 40. Akaja Nyerere akakaa nazo miaka 24, akaendeleza sehemu yake. Akaja Mwinyi miaka 10 akafanya chake. Mkapa miaka 10 akafanya ya kwake. Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Wote hao kuanzia Wajerumani mpaka Magufuli, hakuna hata mmoja aliyewahi kusema mimi siwezi kuendesha bandari. Huyu mama amekuja miaka 2 kazipiga bei, kazipiga bei. Ndani ya miaka 3 uwanja wa ndege wa Kia kapiga bei, hifadhi za misitu kapiga bei, Ngorongoro kapiga bei. Tukimwongezea mitano, tukimwongezea mitano, nyie watu wa CCM mko salama? Nyie wana CCM mko salama na huyu mama? Kwanza anawajua, anawajua nyie. Kwa hiyo ndugu zangu, tumalizane na CCM mwaka huu, tumalizane na CCM mwaka ujao, tumalizane na CCM kwa ajili ya usalama wetu. Mmenielewa? Huyo bwana nani, Kasambala mwaka.